Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine, unaweza ukaniita daktari au mshauri Zawadi kutoka Shule ya Uzoefu. Na hiki kipindi ni kingine chini ya kipindi cha Sio Kiroho Bali Kimwili. Na leo naongelea kitu ambacho kiko karibu sana na moyo wangu. Na nitafanya kitu ambacho sijakifanya kwa muda mrefu kwa sababu ya mbali mbali, lakini nataka niongelee kitu ambacho kwa Kiingereza huku tunakiita mental health. Nimegoogle na wakasema kwamba ni mental health ni masuala ya afya ya akili. Afya ya akili. So kiufupi, kwa hizi nchi zetu wanaamini sana katika hili, na nadhani sikuwahi kupata picha sana hadi mimi mwenyewe nilipojikuta kwenye hali ya kudhoofika, afya yangu ya akili kudhoofika. Na nitaeleza kwa ufupi ni kwa nini hasa. Hili tatizo siongelei mtu kuwa kichaa, yani mtu kufika kiwango cha kuvua nguo na kuruka barabarani na vitu kama hivyo. Japo kuna ukichaa ambao Kiafrika wanasema kwamba umetokana na kurogwa, uganga, uchawi, mapepo, vyovyote vile. Lakini naweza nikakushangaza kidogo. Nadhani hujawahi sikia mzungu anakuambia wako na vichaa. Swali ni je, hawana? Nitakwambia hili, wapo, lakini hawaiti vichaa kwa sababu kwa Kiingereza kichaa anaitwa mad, a mad person, an insane person. Na hiyo translation ilifanywa specifically ni Waafrika ndio wanatumia. Mimi sijajua ambaye anaishi nchi za nje, labda niambie, ila sijawahi sikia. Lakini kuna niliyowahi sikia. Na mimi ni mtu ambaye nimejifunza disability, na disability ni ulemavu. Na ugonjwa wa akili ama afya ya akili nayo inafunzwa katikati ya hivyo, kwa sababu huwa inapelekea katika vitu kama hivyo. So mtu anakuwa huku wanaita dementia. Kuna kitu ambacho hakijaenda vizuri kichwani, kinaweza kuwa kimesababishwa na vitu kadha wa kadha, ikiwemo vitu ambavyo vimefanyika au kujigonga tu mahali. Kuna ajali, unaenda unapata ajali, inakupiga kichwani, automatically unaweza kujikuta mtu either hata memory imepotea, kumbukumbu imepotea, imefutika kabisa, ama anakuwa akili yake ni kama imeenda juu chini, yani hayuko kama vile mwanadamu anatakiwa kuwa. Lakini hapa wamuiti kichaa, wanamuita dementia, na wanatofautiana. Kama vile Afrika wanasema kwamba vichaa pia wanatofautiana. Kuna kichaa ambaye unakuta yake ni mara moja moja, inakuja inapotea, inakuja inapotea. Kuna wakati yupo hayupo vizuri, kuna wakati na inakuwa vizuri. Sipingi kuhusiana na nguvu za giza, hiyo ni uhakika lipo. Lakini wacha niongelee tu ile ambalo ni la kiafya. Zaidi ya yote, kwa sababu hapo sikuwa nataka kuingia kwenye Hilo swala la ukichaa na hivyo vingine vya dementia, but nadhani hata hivyo ilikuwa vizuri tu kueleza kwa ufupi. Mimi swala ambalo nitashughulika nalo, na hii video inaweza isiwe ndefu sana, isiwe ndefu kwa sababu nitajaribu kadri ninavyopata muda niwe najaribu kushare na vingine. But kuna vitu kama vitatu hivi au vinne ambavyo ndivyo nataka kufocus on kwenye afya ya akili. So kwenye kufahamu, kujua na issues ambazo zinaweza kuwa zina affect ufahamu wa mtu, akili ya mtu au naweza kuitaje, au saikolojia ya mtu. Na hivyo vitu kuna depression ambayo asilimia kubwa ya watu huwa wanateseka kwa hilo, kwa kutojijua au kwa kujua. Cha pili kuna anxiety. Anxiety ambayo kwa Kiswahili wameita kwamba wasiwasi, na nilipoangalia kipengele kile cha Biblia ambacho kinasema inasema msiwe na wasiwasi kwa lolote, do not be anxious for anything, msiwe na wasiwasi kwa chochote. So ikawa inaeleweka kwamba okay, anxious itakuwa ni wasiwasi. Yaani mtu anakuwa na wasiwasi, kuna ile wasiwasi ya kwamba hiki ninachokifanya sio sawa, but kuna ile wasiwasi kupitiliza. Unakuwa na wasiwasi vitu vinaenda vibaya, tayari hapo unasumbua vitu humu, na hilo tayari ni tatizo. Ni tatizo kubwa ambalo usipolitunza basi hiyo anxiety itakupelekea kwenye depression. Depression ambayo wameita huzuni, but kwa kuieleza kidogo nitasema ni hali ambayo ya huzuni inakuwepo, but mtu unaweza kuwa unatembea na mtu ama unaongea na mtu au unaona mtu ni kama hayupo lakini yupo. Yaani kuna vingi vimejaa kichwani mwake, moyoni mwake, kiasi kwamba unaona kweli hayuko vizuri. Lakini hata mwenyewe labda awe ameenda kabisa hadi kwa daktari na kuambiwa kwamba uko na shida ya depression. Nje na hapo huwa sio hawajui. Na hata mimi mwenyewe pamoja na kujifunza vyote, ilifika mahali sikuwa najua kwamba nimefika level hiyo ya kuwa depressed, ya kuwa na depression. Natamani labda ningejua kabisa kabisa neno ambalo ni sahihi kutumia, lakini tutatumia tu hiyo depression na ujue ni hali ambayo inasumbua akili kabisa. Mtu anaweza akafika kiwango, kuna wale ambao watu ambao wanapitia mambo yanapelekea wawe depressed. Wengine utajua wako depressed kwa kuwaona wanakuwa kimya, wanakuwa wanajitenga, wanakuwa mara nyingi wanawaza tu, yani nife tu, kifo ni heri. Yani kifo tu kinazungumza kichwani kupita maelezo. Hapo unakuwa kwenye depression. Nadhani kuna neno niliwahi sikia la neno ambalo niliwahi sikia ambalo nadhani nitajaribu kulitafuta na nikiliona nitalisema ama nikilikumbuka nitalisema. But msongo wa mawazo, yeah, hilo neno nadhani nikiangalia Google kidogo litanisaidia kujua hiyo msongo wa mawazo anakuwa anamaanisha nini. Ila nahisi itakuwa ndio neno sahihi la kutumia kwa wakati huu. Msongo wa mawazo.
Yes, ndo hilo. Depression ni msongo wa mawazo. Hapo unakuwa yani mtu hayuko vizuri. Na kuna sababu nyingi zinazoweza kusababisha hilo. Kwa sasa wacha nisieleze sana, but kuna tatizo ingine ambalo unaweza ukaita trauma. Trauma, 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 trauma. Umesema kiwewe, sijajua kama hilo neno likishasemwa kutokana na Google linaeleweka, but yeah, trauma ni mtu labda amepitia, kama vile nisema, kuna mtu anapitia kitu ambacho kinaenda kinavuruga katika afya yake, inavuruga afya yake ya akili na ufahamu, inaingiza anxiety, inaingiza depression, huzuni ya kupitiliza, hivyo vyote kama hiyo experience ambayo alikuwa nayo inaweza ikasababisha awe mtu ambaye ni traumatized. Traumatized kiasi ni kwa namna gani? Kiasi kwamba kila kitu ambacho kinaelekeana na kile ambacho kilipelekea sababu ile. Kuna mwingine labda ni damu, ali experience labda ajali akaona damu. Kawaida huku mtu yoyote ambaye amepitia ajali lazima aende counseling, aende kufanyiwa tiba ya ushauri kwa professional kabisa, akae naye chini amsaidie kabla ifike mbali, na kama tayari ameshakuwa traumatized, waanze kumsaidia kutoka humo, kwa sababu anakuwa sasa hivi ameishi kwenye kadunia kake. Mimi naweza kusema mimi kwa kujijua kuna hali ya trauma ambayo mimi mwenyewe nime experience na siwezi kuahidi kwamba imetoka, but tofauti tu ni kwamba nafahamu kwamba kuna kitu, yaani ukigusa eneo fulani, kila kitu ndani yangu kinakuinukia kwamba wewe hatari sana, yaani unitakii mema automatically tu, kwa sababu ni kitu ambacho kilisababisha vitu vingi sana ndani yangu. Ilikuwa experience, kilileta experience mbaya. Na mtu ambaye anapitia trauma huwezi, samahani, niko kwenye eneo ambalo sio comfortable sana, lakini na naona dakika zinapita. Mtu ambaye amepitia kitu ambacho ni traumatic, kwanza maombi huwa yanasaidia, amen, lakini sio kila aina ya ushauri huwa unasaidia, kwa sababu huyo mtu ufahamu wake uko very sensitive. Anyway, wacha niachane na hilo kwa sasa, but nimeeleza tu kwa ufupi, kwa ufupi sana, nikieleza haraka haraka kwa sababu ya dakika na muda. Nitakuwa nafanya vipande vipande na nitafanya kwa Kiswahili tu, Mungu akinijalia, ndio baadaye nifanye kwa Kiingereza, kwa sababu kwa sasa tu kuna kulikuwa tu mzigo kwamba mtu ni share na watu ambao wanajua Kiswahili sana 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 sana. Nisieleze kwa undani zaidi, but kwa experience kidogo ambayo nimekuwa nayo, nimekuja kujua kwamba okay, tatizo kubwa la kule kwetu Afrika ni kutojua. Kutojua baadhi ya vitu. Na kuna mtu nilikuwa naongea naye ikawa nacheka kweli. Kwa sababu gani? Huku nchi zetu hizi, unajua kumsababisha mtu akajisikia vibaya, unaweza ukapigwa faini kubwa tu nzuri, iwe Live au mtandaoni. Ehe, iko serious kwa namna hiyo, kwa sababu unakuwa huku unaharibu kitu ndani ya huyo mtu. Ni kama tu uuaji. Ni kama uuaji. Ama unaona kuna mtu huwa anafungwa kwa sababu alijaribu kuua. Sio kwamba aliua, lakini alijaribu kuua. Hata kama hakufanikiwa. Moja, kwa sababu wanaangalia huyu mtu hadi ajaribu, basi kuna tatizo. Anaweza akafanya. Lakini pia kuna baadhi ya madhara amesababisha kwa mtu huyo ambaye amejaribu kumuua, ambayo atahitaji kwenda counseling. So hiyo yote utagharamika na unaweza ukafungwa kabisa vizuri sana. Vizuri sana. Kwa sababu tu ya kumsababisha mtu akawa na tatizo hilo. Kwa huku wanaita kwamba ni harassment. Unakuwa kuna vingine ambavyo wanaviita ati harassment. So ndio nadhani kama kuskazi wamewahi sikia, kuna wakati waliwahi ambiwa kwamba huku kwa nchi hizi unapomwangalia mwanamke, we mwangalie tu, ati umemwangalia maeneo hutakiwi kuangalia na anakuona. Haijalishi yeye ndiye alivaa vile hadi kamera ikushike, hata kama alikuwa hajakuona, kamera ikakushika na mapolisi wako mule ndani ama ma security wanakufuata, wanachukua picha kaka, wanakufuata. Ama uende unapita hizo tabia, unaenda unamgusa tu vyovyote. Sasa hatujamgusa maeneo ambayo siwezi kutaja. Umeenda tu kamgusa gusa tu vyovyote na akikupigia kelele, akikuitia polisi, wewe umekwenda. Hivyo tu. Kifupi, kuna baadhi ya vitu naweza sema japo vinaonekana tu, lakini ni vitu ambavyo kwangu mimi naweza sema ni utu. Kwa sababu kutomuumiza mtu ni utu tu. Kwa maana haiwezi kufaidi mwenzako akiwa anaumia. So nikawa naona kwa sababu ni kama kawaida tu. Kuna baadhi ya vitu vinafanywa kama mzaha tu, lakini ukiangalia asilimia watu kujiua inazidi kupanda. Depression, watu hawajijui kwamba wanapitia depression. So ikawa inanipa mzigo kwa sababu pia na mimi nilikuwa kwenye hilo eneo ambalo kuna vitu vinafanyika, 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 unaona kawaida, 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 inafika mahali akili inalemewa. Unaingia kwenye depression bila kujua. Baadaye unatoka tu kwa rehema za Mungu. Unagundua kuna watu wanakufa kirahisi sana, lakini tatizo tu ni hilo. So wacha nimalizie tu hapa, tutazidi kuongea kwa undani zaidi. Mungu awabariki. Amen.